Majira ya saa 6 mchana wa hii leo, EATV ilifika katika hospitali ya taifa Muhimbili, kitengo cha tiba mifupa MOI, ambapo ndugu wa Osam walitueleza kuwa leo na ilikuwa siku rasmi ya wao kuondoka kurejea nyumbani. Kwa mwezi mmoja na siku 4 katika wodi hii ndipo ambapo alikuwa akikana kuhudumiwa ndugu yetu Osam Milanzi ambaye wengi wetu tuliona video yake alijeruhiwa katika ajali kati ya basi la mwendokasi na basi dogo maeneo ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Baada ya kupata matibabu kwa siku hizo nilizokutajia, hii leo ameruhusiwa katika hospitali ya Muhimbili kitengo cha mifupa MOI kuelekea nyumbani kwake. Haya ndiyo maneno ya kwanza kabisa ambayo ndugu yetu Milanzi ameyazungumza baada ya kuruhusiwa kurudi nyumbani.
Sina mengi ya kusema, nashukuru jamani, nashukuru. Mungu atawapa ziada, asanteni.
Daktari Zakayo Wangwe akaeleza kitaalamu majeraha aliyopata Osam na namna walivyomhudumia hadi hali yake ilipofikia, huku muuguzi wa Osam naye akisimulia hali ilivyokuwa katika kipindi chote cha matibabu ya Osam.
Tulimpokea tarehe 22 mwezi wa pili. Alikuwa amepata majeraha kwenye kichwa, kwenye bega na kwenye mfupa wa paja ambapo alikuwa amevunjika. Kwenye kichwa alikuwa amevijia damu kidogo, na kwenye paja alikuwa amevunjika, na kwenye bega pia alikuwa amevunjika.
Kwa hiyo siku kadri zinavyokwenda hali yake imeendelea kuimarika mpaka jana ambapo madaktari waliona wamruhusu ili aweze kuendelea na matibabu kama mgonjwa wa nje.
Na hapa baba mzazi wa Osam na kaka yake nao wakisimulia zaidi kuhusu zile zaidi ya siku 3 ambazo hawakuwa na taarifa za ndugu yao kupata ajali, huku pia wakibainisha kuwa bado Osam anahitaji msaada wa karibu.
Tunaomba msaada wenu, kama kutakuwa na jambo lingine tutahitaji kwenu mtupokee. Ndio ombi letu kubwa hilo, kwa sababu naona bado ndo kwanza tupo robo ya kwanza au nusu ya kwanza, mechi kamili haijaisha.
Utakumbuka kupitia video za CCTV kamera zilizokuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii Februari 22 zilimuonesha Osam akitembea pembeni mwa barabara ya Kisutu kabla basi la mwendokasi halijamgonga katika ajali ilihusisha basi hilo na gari dogo. Nikiripoti kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, mimi ni Kisa Daniel, EATV, Dar es Salaam.